Tunaanzia jijini Arusha na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Anayetuhumiwa kumuua askari afariki baada ya kujirusha kwenye gari. Jacobo Kideko mwenye umri wa miaka 43 maarufu kama Wami au Ramadhani Kichaa amefariki baada ya kujirusha akiwa na pingu kutoka kwenye gari la polisi lililokuwa katika mwendo wa kasi eneo la Kisongo. Kideko alikuwa akisafirishwa kutoka Morogoro kuelekea Arusha ambapo alituhumiwa kumpiga na kumuua kwa panga askari polisi Damas Magoti. Imebainika kuwa mtuhumiwa alikuwa anatafutwa na jeshi la magereza kwa kuwa alitoroka jela alipofungwa mwaka 2008 kwa kosa la unyang'anyi. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Anayetuhumiwa kumuua askari polisi afariki baada ya kujirusha kwenye gari. Na taarifa kutoka TAMISEMI yazitaka halmashauri zibuni vyanzo vipya vya mapato visivyo kero kwa wananchi. Waziri wa Nchi TAMISEMI Ummy Mwalimu ameagiza halmashauri za majiji, manispaa, miji, wilaya kuimarisha ukusanyaji mapato na upelekaji wa fedha kwenye miradi inayogusa wananchi. Amezitaka halmashauri ziendelee kubuni vyanzo vipya vya mapato ndani ili kuongeza uwezo wa utoaji huduma kwa wananchi ikiwemo huduma ya afya, elimu, miundombinu na barabara. Pia amezitaka halmashauri zihakikishe fedha zinakusanywa zinafika benki ndani ya saa 24 baada ya kukusanywa. Ni taarifa kutoka TAMISEMI. Ummy Mwalimu aagiza halmashauri za miji, majiji, manispaa na wilaya kuimarisha ukusanyaji mapato na upelekaji wa fedha kwenye miradi inayogusa wananchi. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, TARURA ni ukweli daraja la mto Mgeta limetumia shilingi milioni 31. Meneja wa wakala barabara vijijini na mijini TARURA wilaya ya Kilombero Mhandisi Robert Magogo amesema ni kweli daraja la mto Mgeta lilitumia shilingi milioni 31. Mhandisi Magogo amesema daraja hilo lina uwezo wa kudumu kwa miaka 10 hadi 15. Daraja hilo lina urefu wa mita 40 na kufanya gharama za daraja kuwa ni shilingi milioni 27. Pia gharama za kutengeneza barabara kuingia katika daraja hilo ni shilingi milioni 4 na kufanya jumla yake iwe shilingi milioni 31. Taarifa kutoka TARURA ni ukweli daraja la mto Mgeta lilitumia shilingi milioni 31. Taarifa kutoka Ikulu, Robert Mativila mlisi wa mhandisi Patrice Mwafugale. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Robert Hussein Mativila kuwa mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Mativila aliyekuwa mkurugenzi wa barabara Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi anachukua nafasi ya mhandisi Patrick Mfugale aliyefariki dunia Juni 29 mwaka 2021. Ni taarifa Robert Mativila amlisi mhandisi Patrick Mfugale aliyefariki dunia Juni 29. Chanjo ya COVID-19 kuanza kutolewa kwa makundi ya vipaumbele. Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima amesema kuwa serikali imepokea dozi milioni 1 tu, hivyo makusudi ya kuyapa makundi yaliyopewa kipaumbele yatapewa ni watumishi wa sekta ya afya walio mstari wa mbele, wenye umri wa miaka 50 na zaidi na wenye magonjwa sugu. Makundi mengine yataendelea kupata chanjo kadri serikali itavyoendelea kuagiza. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hiyo chanjo ya COVID-19 kuanza kutolewa kwa makundi yaliyopewa kipaumbele. Na taarifa kutoka UN, mauaji ya albino yameongezeka kipindi cha COVID-19. Mtaalamu wa haki za watu wenye ulemavu na ngozi Exposa Ilo amesema ongezeko la visa vya mauaji limekuja watu walipoingia katika umaskini na kugeukia ushirikina ili kupata mali ya haraka haraka wakati wa janga la corona. Ilo amesema licha ya hatua zilizopigwa sehemu nyingi kwa miaka 6 iliyopita, inahuzunisha kuona ongezeko la visa vya mauaji huku wengi wa wahanga wakiwa ni watoto. Amesema elimu ya uelewa inahitajika kwa sehemu kubwa ya Afrika pamoja na nchi za Brazil, Japani na Fiji. Ni taarifa kutoka UN, mauaji ya albino yaongezeka kipindi hiki cha COVID-19. Na Daktari Mollel, hatujalazimisha mtu lakini tunatamani watu wote waweze kuchanja. Naibu Waziri wa Afya Daktari Godwin Mollel amesema serikali hailazimishi mtu kupata chanjo ya COVID-19 lakini inatamani kila mmoja aweze kwenda kuchanja. Amefafanua kuwa ili nchi iwe salama ni lazima 60% ya watu wake wote wapate chanjo.
Daktari Mollel ameongeza kuwa hadi sasa wamepokea maombi kutoka taasisi nyingi nchini kuomba chanjo, jambo linalofanya chanjo zilizopo kutotosha. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Daktari Mollel: hatulazimishi mtu, lakini tunatamani watu wote waende wakapate chanjo. Na taarifa kutoka Zanzibar, rais afanya teuzi za makatibu wakuu. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amemteua Daktari Fatima Mrisho kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya ya Zanzibar. Khadija Hamisi Rajabu ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, huku pia Daktari Omar Dadi Shadak ameteuliwa kuwa katibu ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, na teuzi wao unaanza kufanya kazi Julai 30 mwaka 2021. Na taarifa kutoka Ufilipino, rais asema wasiotaka kuchanjwa wabaki ndani. Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte amewaonya raia wake wanaosiotaka kuchanjwa chanjo ya korona kutotoka nje au polisi watatumika kuwarudisha ndani. Amesema wanaokaa na chanjo ni tishio kwa nchi kwa kuwa watakuwa wakisambaza virusi vya korona kwa watu wengine. Rais amesema wasiotaka kuchanjwa wakifika muda wa usiku kuanzia saa 10 basi alfajiri waweze kurudishwa ndani, na yeye hatojali kutokana na agizo hilo. Ni rais wa Ufilipino. Rais asema wasiotaka kuchanjwa wabaki ndani. Taarifa kutoka nchini Marekani, serikali kutoa $100 kwa kila atakayepata chanjo ya COVID-19. Rais wa Marekani Joe Biden amezitaka serikali za mitaa nchini humo kuanza kuwalipa watu ili wachome chanjo za kuzuia maambukizi ya corona COVID-19. Aidha, amewataka watu ambao hawajapata chanjo kuvaa barakoa kila wakati wakiwa kwenye maeneo yenye mikusanyiko na kupimwa maambukizi ya kila muda. Hatua hii imekuja kufuatia ongezeko la maambukizi yanayosababishwa na kirusi cha Delta ambacho kinasambaa kwa kasi hasa kwa ambao hawajapokea chanjo yoyote ya COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, serikali kutoa $100 kwa kila atakayepata chanjo ya COVID-19. Na katika michezo na burudani, usajili wa beki Varane kutua katika klabu ya Manchester United ni kuwa gumzo. Beki kisiki kutoka katika taifa la Ufaransa Varane aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Real Madrid miamba ya Hispania amesajiliwa na Manchester United iliyo na makazi yao huko jijini Manchester nchini Uingereza katika usajili uliochukua takriban euro 41 milioni. Varane anaachana na Manchester, anaachana na Real Madrid, anaenda kujiunga na miamba hiyo Manchester United katika usajili wa mwaka 2021 2022 katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, na wakiwa tayari wana tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa kufuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.